Utoshelevu kutoka Mungu, satisfaction kutoka mbinguni. Haleluya! Utakapoingia katika mkutano, tafuta furaha ya Mungu ijalize moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mkaguo kidogo kwa neno la Mungu ndani ya Waefeso sura 4 mstari wa 30. Hatutaanzia kule juu kwenye tulianzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Sura 4 mstari wa 13 ni mkaguo tu kidogo, kisha tunaenda kwa somo letu. 13 nasema hivi: wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa hapa siku ya pili asubuhi katika ibada ya mapambazuko, tulikuwa na neno ambalo Mungu alitupatia katika kuomba kwetu, katika kumuuliza kwetu, neno ambalo aliweka kwa moyo wetu. Tulihubiri baada ya kuyafuata mafundisho makubwa ya msingi wa imani yetu tulivyofundishwa na baba mchungaji. Tulipewa neno kusema tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Patia aliye kushoto na kuume mkono, umwambie usimuhuzunishe Roho Mtakatifu, usimwogope, maana yuko ndani yetu, yuko tayari, tumempewa. Tulipomwamini Yesu, Roho tumempewa, Roho amekuwa ndani yetu, na kazi yake ni kutuongoza, kazi yake ni kutuelekeza. Halafu Mungu anasema tusimuhuzunishe. Bila kwenda mbali, tuliangalia sababu gani ambazo tunaweza kutuma tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini kumhuzunisha Roho Mtakatifu ina maana kuleta uchungu ndani yake, causer de la douleur, kuleta maumivu ndani yake, causer du chagrin, kuleta uchungu ndani yake. Tulisema kwamba yeye ni nafsi, haiko tu nguvu, haiko tu uwezo, lakini yeye ni nafsi, mojawapo wa nafsi wa watu tatua persona ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza huzunika. Sasa na kitu tulivyopana mfano kwamba Yesu naye alihuzunika wakati anafika Yerusalemu, anauangalia mji, mji wa Bwana, mji ambao Mungu anajivunia, wenye kuua manabii na wasiosikia Mungu, akalia. Na hapa neno la Mungu nataka kutuonyesha kwamba Roho Mtakatifu tunaweza kumulilisha, tunaweza kumhuzunisha wakati hatutaki uongozi wake, wakati tunapingana na uongozi wake. Na tuliona sababu ya kwanza ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, tukakutana ni upuuzi, sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Na upuuzi ni uasi. Waamini wanaweza kusababisha Roho Mtakatifu huzuni au masikitiko wakati wanapopuuzia uwepo wake Roho Mtakatifu ndani yao. Mfransa inaisema mzuri, se méfier de la présence du Saint-Esprit en nous. Wakati tuko naye lakini tunakuwa sawa bila hatunaye, katika matendo yetu, katika tabia zetu, katika mienendo yetu, tunakuwa sawa vile tunasahau kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yetu, naye ni mtakatifu, naye anatutakia saa zote na wakati wote tuwe watakatifu. Ni hapa tulipana mfano, kuna mtu ni Mkristo anaweza kusema marhaba kwa jambo hili ambalo fulani amenifanyia, nitavua Ukristo nimuonyeshe, nitamwambia quatre vérités. Mungu atusaidie sana. Mtu huyo anajimefie, Roho amekuwa ndani yake, lakini anapuuzia ile presence yake Roho Mtakatifu ndani yake, na ile ni kumuhuzunisha Roho, ni kuleta uchungu ndani yake. Kwa nini tusahau au kwa nini tupuuzie kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ili tuweze kujimefie na presence yake na tuingie katika mambo ya aibu. Mungu atusaidie sana. Mwingine anakuwa mbele za shida, mbele za magumu na roho ya shetani. Maana roho ya shetani Ilileta maulizo. Anaanza kujaza, anaanza kujaza. Na anasema, Roho shuka kwa fulani baba, shuka kwa fulani, endea fulani baba, endea fulani baba. Pale utasema kama tena zinaleta confusion. Eske ni Roho wa Mungu? Kisha na mimi Jocelyn nimwambie enda kwa fulani. Eske hauko naona fulani fulani yuko pale, mfuate naye baba. Mama, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haiko kuzoea Mungu na kanisa la Mungu. Mungu atusaidie sana. Ndani ya huduma ambayo Mungu amekupatia, acha upuuzi. Karama nyingi zimelala, karama nyingi zimeingia kutu, hazifanye kazi. Shetani ametoka kuzimu akazikalia. Sababu gani? Tulimpatia nafasi kwa njia ya upuuzi. Kuna mwingine, sisi Wakristo hatupaswi kutembea ukawaida ukawaida. Kufunga iko jambo la kukumbushwa kanisani, watangaze. Ni kweli kwamba kwa siku ambazo baraza itatangaza, intercession na viongozi wa maombi watatangaza, lakini kuko wakati wewe peke unasikia sauti ndani mwako, funga siku mbili, siku tatu, ombea karama, na wewe unakula hivi. Tunapendaka chakula. Mimi nishasema hivi, chakula akiokoaki chakula, na kama ni mafungo nikufe nijue kama roho yangu iko safi niende mbinguni, lakini mimi sijaona mwenye mafungo inaua. Funga, fungia karama, fungia ile korale, fungia baraza. Kuna wakati Mungu hataenda kuambia baraza kama huku mkristo niko na waombee, lakini Mungu anakuita ombea baraza nguvu, omba. Kuna vita adui anaandaa, unakula. Tunapenda chakula, chakula hakiokoaki, chakula hakiokoaki, lakini umefunga, itafika siku na saa utaambia Mungu ukumbuke kwamba niliombea kazi yako, na Mungu atakutendea mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ombea huduma yako. Roho wa Mungu yule kwa si tulifundishwa kwamba Roho wa Mungu ni kutuongoza, ni kutuelekeza, ni kutuonyesha, ni kutufungua hii macho ya mwili. Roho wa Mungu anaiangazia, nuru ya Mungu inaiangazia tupate kuona. Na Mungu anakuelekeza hivyo, omba, enda hivi, ombea masomo, ombea mume wako. Tunapenda chakula na tunapenda shughuli, hatujipatii muda twende mbele za Baba sawa na ile uongozi wa Roho Mtakatifu. Na pale katika kuomba kwangu na katika kufuata neno nilifuata, nikakutana kwamba Roho wa Mungu hawezi kufanya ile kazi yenye Mungu alimtuma ndani ya kanisa lake. Sababu ya ile tuondoe upuuzi. Tuliona upuuzi namna nyingine. Mungu anakuonyesha hiki chombo ndani ya kanisa hakipendezi tena. Bwana atusaidie sana. Na Mungu anipe neema siku ya leo na kibali mbele zake na mbele zenu, tumfanyie Mungu kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, wa mama zangu, wa baba zangu na watumishi wa Mungu, hakuna mtu mwenye Mungu alishaonyesha hizi matoazi kama zimeharibika. Hakuna mtu mwenye Mungu alishaonyesha hizi matoazi kwamba zimeharibika, hizi pendo, na kwamba hazistahili tena mbele za Mungu. Zinaweza kuwekwa fasi moja au ziachwe kwa huduma ya watoto, watoto wawe wenye kuzihudumia, lakini zitoke kwa madhabahu haya wakati tunapomsifu Mungu Jumapili, hizi pendo. Na mimi ninaomba kibali mbele za baraza, representation ya baraza, wazee wenye wako hapa, naomba wanipe kibali sababu nisikia kuteswa ndani yangu kwa ajili ya hizi pendo na kwa ajili ya hizi ngoma. Mbele tuende kwa somo letu la siku ya leo. Naomba wanikubalie tumfanyie Bwana kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuuze pendo, tutoshe hizi pendo kumura na tuzitoshe hapa wakati wa kumsifu Mungu. Tupate pendo za mzuri wakati zinalia mbingu zisikie. Na wasihi sana.
Mimi nilikuwa msoko wa pili, tulikuwa tunapita siku za mingi kutafuta pendo. Ile wakati ilikuwa 1000 francs, kunapita miaka. Kwa sasa hivi sijui. Mnajua ndani ya kanisa nilisema siku ya pili asubuhi, Mungu anafunguaka Wakristo macho. Anawaambia kwamba anakufuata na kuambia chombo fulani kinaharibika, enda msoko. Unaenda msoko, unaleta chombo. Sasa unakuta mwenye kwa permanence, unaipresente, unamwambia niombee. Kama ni baba mchungaji, kama ni mzee wa kanisa, unampatia niombee. Njoo unakutana kanisa linajaa vyombo vizuri, kanisa linapendeza. Wakati mwingine shaisema baraza itatangaza, lakini kuna wakati Mungu anafuata mmoja kwa mmoja na kumwambia hiki kitu wewe utakifanya. Na kwa sababu ya upuuzi tunaacha. Bwana atusaidie sana. Nataka tupate matowazi za mzuri. Naomba tupate ngoma tatu leo za mzuri. Na wakati na mimi nilikuwa naenda uza ngoma, kuna kwa hii marke ya mzuri sana na inaliaka mzuri sana. Sijui kama ingali inapatikana. Na sasa nasema kunapita miaka kabisa. Nilikuwa naziuza kwa $10. Mie wakati nilikuja sikujiandaa, nilikuwa sikia ile sauti ndani yangu tangu ile mardi, lakini nikawa mwenye na mimi nilikuwa natafuta kupuuzia na kusema mbona watu wa Mungu hapo wanalia, wanalia majira, wanalia vita, wanalia shida, lakini ile lipersiste ndani mwangu. Na sijui jua nini nilitembea na franga za masomo. Franga kidogo nilikuwa nazo za masomo. Unajua jua nini nasema vile? Juu uko nasema kama uko na shida. Wewe peke unaona shida yako na unaona madeni. Sasa ninatoka mulupango, ninakutana na mtoto wangu wa pili, asema walimrudisha. Nikakamata kwanza kwa 20,000 francs, basi asifanye examen. Nikampatia iende funga walimu macho, isijapata za kuelezea. Za masomo za lie, mimi nakuja hapa nazo, sijui jua nini nilikuja nazo hapa. Sasa na mimi nitatosha mo 10,000 francs, 5,000 francs yangu na 5,000 francs ya madamu. Ile itaenda kwa sehemu ya ngoma. Na tufanye ngoma tatu za mzuri ambazo zitaingia hapa kwa madhabahu ya Mungu Dimanche, zilie mzuri, mulio wa bien na pendo za mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanishangalia na waomba na wasihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa rehema za Mungu na kwa fadhili za Mungu tuitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtaona kitu ambacho Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye atasimama katika mkutano? Papa Jeremy, tusimame katika mkutano. Ukamate pesa zile za kuuza. Tunapataka tupate ngoma tatu na matoazi hayo isiyo hata na hesabu za mingi sana. Sasa Papa Jeremy, sio kama tutakamata kwa bei gani? Tumetu 1500. Tukamate matoazi 1500. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinishangalie, ni kazi ya Mungu. Hazitazibeba kunyumba. Na wakati wote nafanya hapa hamtasikia aseme Jocelin alitoesha, hapana. Ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nilisikia ndani mwangu kwamba tuifanye, turamplace hivi vyombo ambavyo vinakuwa katika hali dhaifu, tutie vyombo vya mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mseme tena Bwana Yesu asifiwe? Papa Jeremy, zangu hizi kungambo ya ngoma, madame anaitwa Riziki na mie Jocelin. Tufanye ngoma tatu, s'il vous plaît. Tufanye ngoma tatu. Na wasihi sana, tufanye ngoma tatu. Tufanye wamama mjiguse. Uko na madeni na Mungu anajua madeni yenye uko nayo. Usisahau kwenye tuko kupuuzia. Usipuuzie sauti hii. Usipuuzie sauti hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usa zenye uko nazo, itika uingie hata mudeni, sababu Mungu analipianaka madeni. Mungu ndo analipiaka watu madeni. Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, haiko ndo mwenye tutaenda tunasifu. Mimi si kwamba nadharau vyombo, sidharau vyombo, hapana. Mtu asije akanisikia mbaya kwamba ninadharau vyombo, hapana. Lakini hivi ambavyo vimekuwa katika hali dhaifu, tuviramplase, tuviachie kotime, tuviachie watoto, lakini tupate vyombo vizuri vya kumtukuza Mungu.
Mengine. Wanaume tunawangoja, s'il vous plaît, tunawangoja sana. Tufanyie Mungu kazi, tupate ngoma tatu za mzuri na tupate matoazi za mzuri, yani pendo za mzuri. Na tunaomba wenye kuziweka mzuri zisikuwe zinapondekana. Hapana kuzikalia, hapana kuzikanyanga, maana ni vyombo vitakatifu vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtatuma tusitimize kazi yote ya kufanya. Tuko na kazi ya kufanya. Ile ilikuwa ndani ya mkaguo na nilisikia tuifanye kabla tuingie kwenye somo letu la leo. Kupuuzia sauti ya Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu na maelekezo ya Roho Mtakatifu inaleta udhaifu ndani ya mtu kwanza mwenyewe, ndani ya Mkristo mwenyewe na ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu angefanya kazi, anakutana kwamba kuna vibambazi, anakutana kwamba kuna vipingamizi. Unapenda upate jambo la kukumbusha Mungu, andikisha kwa ajili ya ngoma. Unapenda Mungu na wewe akulipishie madeni, weka kitu kwa ajili ya ngoma, kwa ajili ya matowazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnashindwa kusema hata ameni. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza niombea nitoke hapa. Akasema wakati yangu iishe mbio ya kufundisha. Haiishi, nakwambia. Niko hapa. Mungu acha nikubali wewe mmoja wenu. Na mie niliombaka kwa Mungu na akasikia. Haujue tangu mwaka gani? Tangu 2000 inaweza kuwa sababu 2012 na 2025 za Mungu hana upendeleo akaikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unichukie kwa hili jambo, lakini na mimi alitokane na mimi. Nisikia ndani mwangu ya kwamba tumfanyie Bwana kazi. Hivi vyombo viwili pendo, angalia hii ngoma wa mama zangu. Hii ngoma tuiramplace, tuitie pembeni. Kama itakuwa ya repetition, ikuwe ya repetition. Kama itakuwa ya ekotime, ikuwe ya ekotime. Itoke mu vyombo vya kuingia hapa mbele wakati wa kumfanyia Mungu kazi, wakati wa kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Weka Mungu mundeni, ndugu yangu. Unajua wakati tutakapomsifu Mungu, mulio mzuri natoka, mulio mzuri ya matoazi, mulio mzuri ya ngoma, wewe mahitaji yako itakumbukwa. Haleluya! Mbingu zitakusanyika kusema nani alifanya ile kazi? Mtoto wa NAYOTH, mama wa NAYOTH, mama fulani ndio alifanya ile kazi, dada fulani ndio alifanya ile kazi. Haujui kitu chenye Mungu atakufanyia. Inawezekana kuko jaribu Mungu atakushindia kupitia tu hii utii ya hii sauti. Haujui kama Mungu ataleta ulinzi katika pia mahitaji yetu. Na si kwamba sikwambie uguse pesa za ulinzi au mali ya ulinzi yenye Mungu alitulomba au sadaka za leo ambazo ungetoa. Wache sadaka zenye ungetoa leo kwa ibada hii na wache mali yenye uleta kwa ajili ya ulinzi, lakini hii jambo nyingine tuitimize kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Muguswe. Wewe ulishaguswa, ushaona unasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu haujasimama. Ushasimama? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yangu ushafanya sehemu yako yenye uko nayo, mama yangu ushafanya. Ushafanya. Na tusingoje wenye abakukuya ndio baifanye. Abashi banakandira bushi komushi urabwira orahari muti ya yake mwenyewe haiko. Tusingoje wenye hawako, sisi wenye tuko ndio tufanye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana sione madolari muzile franga, madolari ya kuuza ngoma. Oro ngoma hizo ni za bei. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ngoja ufanye mbele tuende kusoma la leo. Dunia yote Uasi ni rebellion contre Mungu na contre Roho wake. Upuuzi ni rebellion mbele za Mungu. Bwana atusaidie sana. Na wakati moto wa Mungu ungefanya kazi ndani ya mwamini, ndani ya mtu wa Mungu, ikikutana upuuzi, ile kazi haitafanyika. Mungu atusaidie sana. Lakini sidhani kwamba vrema kama vile tulivyo hapa sote tumeweka mkono wetu kwa hii kazi. Sijui ikiwa sote tumeweka mkono wetu kwa hii kazi. Ukisikia kwamba ile sauti umeikubali na umeiamini kwamba haitoke mimi, lakini Mungu ndiye alikusudia jambo hili. Ukisikia kwamba utafanya hata baada ya hapa, umwone Papa Jeremi, umupatie zako ambazo umepata, na nasi kwamba zikipatikana leo ingali jeudi, entre vendredi na samedi, mnaweza kutuma watu kwenda kusoko kutafuta matoazi za mzuri na kutafuta ngoma za mzuri, ili tuone kwamba tunaweza kuvitumia dimanche. Mungu atubariki. Amen. Sikwambia kama mnamaliza fundisho. Tutauliza Papa Pastor wangu Pastor Kasali kuombea wale ambao wamefanya, lakini wakuje kuwapigia magoti hapa kwanza. Wakuje wapige magoti hapa waombewe baraka kwa Mungu. Karibu mkuje upige magoti mbele tuendelee na fundisho letu. Fanya basi haraka tukomboe wakati wetu. Wale ambao wameweka mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanye. Na Mungu awabariki sana kwa utii wenu.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu kwa neema hii ambao umetuneemesha kwa siku ya leo kwa mbele zako. Hakika Bwana, tunaendelea kusikia mausia yako. Tunashukuru kwa ajili ya hao watumishi ambao wametoa mali yao kwa ajili ya kununua ngoma na matoazi kwa ajili ya kazi yako. Bwana, utawawezesha katika mambo yote. Uwabariki Bwana na uwafanyikishe, ili kitu chochote watakachokigusa Bwana kifanyikishwe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ishara na miujiza ifuatane na wao tangu leo, ili jina lako Bwana waendelee kulitukuza na uendelee kushuhudia ya kwamba hakika wewe ndiye Mungu mwenye kujaa baraka zote. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya kazi hii, na tunaamini kazi hii itaendelea kutukuza wewe, na hata mataifa wataendelea kuamini wakapoona kazi yako inaendelea hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, bariki huyu mama, bariki huyu kijana, wale wote ambao wameweka mkono wao Baba, utawabariki na kuwainua, wasiwe mikia mahali pote watakapokuwa, bali wafanye kuwa vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Bariki sadaka hii ambayo umeotoa kwa ajili ya kazi yako. Acha kazi yako Bwana iendelee mbele na utukufu ikurudi wewe Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayeita, ni wewe unayeweka, ni wewe unayebariki, ni wewe unayeinua. Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika kwa siku ya leo. Tunaamini ya kwamba utaendelea kutusamini siku zote na kanisa lako liendelee kukonda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na tunashukuru katika yote. Amen.
Amen. Amen. Merci beaucoup mon pasteur. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ruhusa ya kusoma barua yenye madama ananiandikia hapa. Sema kama ningali na 15,000 francs, yani $5, nikopesha hayo kwa ajili ya kufanya hizo pendo. Sawa? Mimi nakukopesha simu mkutano. Hizi pendo. Pwanye, panye. Okay, sawa. Alisema atazirudisha. Ndio kisa alisema. Kama aziene utazileta dimanche. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa Jeremy zaidi kwa mstari hizi tutakuwa angalia zenye haziko tunazi complete. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Simujitie moyo. Ema. Unaweza ase ukinyamaza shetu tutanyamaza. Hatunyamazi. Wewe.
Sura 5, mstari wa Galatia sura 5 22 mpaka 23, tunaruka kwa 25. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wagalatia sura 5 22 mpaka 23, tunaruka 25. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo ambalo tumekuwa nalo au bei ya ile tulianza nayo ya kusema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, bei yake tulipewa neno ambalo nasema juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme tunda la Roho Mtakatifu. Tuseme kwa sauti, tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo somo tutazungumzia ambalo tutaanza hizi saa. Unapoanza kusoma pale juu ile mstari wa 19, unakutana kwamba Mtume Paulo anaweka utofauti kati ya matendo ya mwili na matendo ya rohoni, yani tunda la rohoni. Mtume Paulo anatofautisha matendo ya mwilini. Yale matendo ya mwilini sawasawa na jinsi tulivyofundishwa, ni yule mtu mwenye aliokoka akamwamini Yesu, lakini zile hali za zamani hazikutoka ndani mwake, ndio mwenye kufanya yale matendo ya mwilini ambayo hatuna muda tena kuyataja. Na Mtume Paulo anayatofautisha kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Tukumbushe pamoja somo la baba yetu aliyetufundisha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu unatufanya nafsi iliyo hai. Wakati tunafanyika nafsi iliyo hai, tumeitwa mtu wa rohoni. Wewe unaitwa mtu wa rohoni na mimi ninaitwa mtu wa rohoni. Na ukiitwa mtu wa rohoni na mimi nikiitwa mtu wa rohoni, lazima niwe na tunda la Roho Mtakatifu ndani mwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haiko jambo la kunegosie. Ikiwa wewe ni mtu wa rohoni na mimi ikiwa ni mtu wa rohoni, lazima lile tunda la Roho Mtakatifu lionyeshwe, lidhihirike ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufahamishe ya kwamba matendo yanazalika kwa nguvu za mwili. Pour dire quoi en français, les œuvres sont produites par l'énergie humaine. Nitapana mfano ili tuelewe. Matendo, tukamate mfano matendo Inashikilia ndani ya mzabibu. Na neno la Mungu nasema kwa Yohana sura 15 mstari wa kwanza na kushuka kusema, mimi ndimi mzabibu mwema, kila tawi ambalo linashikamana na mimi litazaa, litaendelea kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni tawi Mkristo, hauko Mkristo mvuguvugu, umeungamanishwa ndani ya mzabibu, na mzabibu ni nani? Ni Yesu Kristo. Lazima uzae, lazima uwe na tunda la Roho. Haleluya! Lazima ndani ya jamaa lako waone tunda la Roho, lazima kanisani waone tunda la Roho, lazima kwenye unashinda kwa kazi yako waone tunda la Roho na washuhudie kwamba huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunapokuwa lile tawi, sababu neno la Mungu linasema pale kwa Yohana 15 kwamba tawi ambalo halishikilii ndani yangu haliwezi kuzaa. Kwa nini? Sisi sote tunajua tawi na mzabibu kuna kuwaka ile seve, sijui niite namna gani mkiswahili, kama ni mazizi, kuna kuwaka ile mazizi yenyewe iko inatengenezwa, inatembea ndani ya mti yote mzima, inapanda ndani ya matawi, inapita ndani ya majani, inaenda kuzaa, kupelekea kuzaa tunda. Wakati lile tawi halipokei ile likide, ile mazizi, haliwezi kuzaa, linanyauka, linakauka. Ni kutaka kusema nini? Sisi wa Kristo ambao Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mzabibu, damu ya Yesu inayotiririka ndani yake ndiyo inatiririka ndani yetu na inatupelekea kuzaa tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema kwamba jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninataka kusema kwamba mbele tuendelee, ni makosa kusema matunda ya Roho Mtakatifu. Na unapokuwa na Biblia ambayo ile version inasema matunda ya Roho Mtakatifu, ile Biblia ni version ya mubaya, na mwenyewe aliiandika hakuelewa maandiko matakatifu. Mfrançais ni le fruit de l'esprit, mkiswahili ni tunda la Roho Mtakatifu. Hapana kufanya hesabu kusema kwamba iko kenda kwanza kuhesabia sawa na kitu tulisoma na tutaiona. Kwa nini? Kiteolojia, theologiquement ni erreur, ni aberration. Kiteolojia kusema matunda ya Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mwalimu au unapenda kueleza kitu kusema matunda ni makosa. Kwa nini? Nitajustifie. Kwa sababu Roho Mtakatifu anazaa aina moja tu ya tunda. L'esprit produit un seul type de fruit, une seule sorte de fruit. Na ni tunda gani? Ni ile kututengeneza tufanane, tuwe mfano wa Kristo. Ndiyo tunda ambayo Roho Mtakatifu anazaa ndani yetu, kututengeneza, kutugeuza na kutubadilisha tuwe mfano, tumfanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ambayo tumesoma, tunda la Roho, upendo, furaha, amani, hatutaipata mimi na wewe, hatutaipata ikiwa hatutafikiria lile lengo la Mungu kwamba Roho Mtakatifu ameingia kwa kazi moja, atutengeneze, atugeuze, aturegenere, atupatie utu upya na kutuondolea utu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa wewe Mungu amekutumia tano wake na amekuwa ndani yako, iko na kutengeneza, na kila siku tena na tena na tena Roho Mtakatifu ni kutengeneza tena, na mpaka tufikirie utimilifu wa Mungu, tumemfanana, tumemfanana, tumemfanana Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuseme kwamba hilo tunda linazaliwa ndani mwetu wakati tumemruhusu Roho Mtakatifu ayaelekeze Wapendwa, nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali naomba, nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo tunda la Roho Mtakatifu litazaliwa namna gani? Wakati sisi wa Kristo, sisi waamini, tunamruhusu Roho Mtakatifu ayaelekeze na kuyaongoza maisha yetu na kutupa nguvu ya kufanya nini? Ya kuharibu nguvu ya nini? Nguvu ya dhambi ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kushinda asili ya dhambi. Haleluya! Ndipo lile tunda la Roho Mtakatifu litazaliwa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Na tunda la Roho, tunaanza tunda la Roho Mtakatifu wakati huu tulikuwa tungali katika ingilio kule juu. Tunda la kwanza, upendo. Na ikiwa somo hili linakuja, Mungu anataka atulete kila mtu ajiweke kwenye kipimo, aone kwamba hili tunda la Roho tunazungumzia limekuwa katika maisha yetu. Kama limekuwa, utaendelea kutumika na tena na tena na tena hadi atakapokuja nani? Yesu kuchukua kanisa lake. Haleluya! Haleluya! Walikuwa watu wengine hawasemi haleluya. Haleluya! Tena shabaha hili somo ni kwamba wewe na mimi tunapojiweka kwenye mzani, tukipimwa na hili neno na Roho Mtakatifu, tukikutana mko kwenye tumeshindwa, kumbe tutaendelea kutumika na tena na tena ili Roho Mtakatifu azae hili tunda ndani mwetu. Bwana atusaidie sana. Upendo huu ambao tunauzungumzia ni upendo wa kimungu ambao unatoka ndani ya Mungu, upendo wa kimungu ambao unatoka ndani ya Mungu. Fransa inasema un amour inconditionnel et sacrificiel. Inconditionnel ni upendo yenye haina condition, tena ni upendo wa kujitolea. Huu ndio upendo ambao Mungu aliutumia wakati wa kutuokoa pale kwenye inaandikwa ndani ya Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Huu ndio upendo ambao Mungu anataka uzalike ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu, kupitia Roho Mtakatifu ambaye Mungu alitutumia. Na neno la Mungu nasema kwa Yohana sura 13:34, mupendane ninyi kwa ninyi kama mnikomplete, kama mimi nilivyo wapenda. Haleluya! Angalia aliye kuume, angalia aliye kuume, angalia aliye kuume, angalia mtu mmoja, angalia mtu mmoja, umuulize hivi, je, unanipenda kama vile Mungu alivyotupenda? Mwambie huo ndio upendo Mungu anatutakia, kwamba tupendane sawa na jinsi Mungu alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake Bwana libarikiwe. Yaani Kwenye mwingine iko shemasi akikuelekeza hapa ndio kuikala, naangalia Jocelin mwenye anaikala pale. Jocelin atakufanya nini? Ulikuja kuomba Mungu, ulikuja kumwabudu Mungu, unaogopa unaenda kuikala kwingine nafasi. Hatujakuwa na upendo. Bwana atusaidie sana. Kuogopana wa Kristo, hatujadhihirisha upendo ule. Tuache kuogopana, tupendane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mary, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuzungumze juu ya furaha. Sawa, neno la Mungu linasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Mbele tufundishe juu ya furaha. Salimia kushoto na kuume, mwambie unanipenda sasa? Konsimia jobo. Na Mungu anataka kwamba tupendane. Kwa kuwa Mungu analipenda kanisa lake na anataka Roho wa Mungu afanye kazi. Eske tunapendana? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuko upendo, na neno la Mungu nasema, Yesu Kristo anasema zile amri zinakamilishwa ndani ya nini? Ndani ya upendo. Unipende sawa sawa na jinsi unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha nayo ni nini? Furaha ni hisia. Hisia ni emotion ya furaha inayotokana na Mungu, neema. Kuna mambo ambayo inachangamana pale ili ituletee furaha ndani mwetu. Upendo, neema, baraka na ahadi na ukarimu wa Mungu ambayo ni wale tu waliomwamini Kristo tu ndio wanakuwa na ile furaha. Haleluya. Unasikia kwamba ni mchangamano ya upendo, neema, baraka, ahadi na ukarimu pamoja na nani? Na Mungu, ambayo ni wale tu waliomwamini Yesu wanakuwa na ile furaha. Haleluya. Ndio unaona Mkristo yuko magumu, lakini baba yangu hapa Samson na baba yangu jambo, unaona uso inatakata, lakini yuko magumu. Ukimuuliza chenye kiko humu, ni mfano papa anakuambia magumu, unajua iko na furaha. Roho wa Mungu aliweka furaha ndani mwake. Haleluya. Furaha yetu hailingani na majira mazuri wala mabaya, lakini furaha yetu inatoka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa njia ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, anatutengenezea furaha. Kwenye wengine wako wanahuzunika, wanalia, sisi tuna furaha. Ndio anajiuliza, eske ni wenda wazimu hawa waone magumu yenye tuko amo? Tunamuona Yesu kuliko tuyaone magumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile furaha unaweza kuona ndani ya Wakorintho wa kwanza 6:10. Kwa kuwa hakuna watu wengi wako wanaandika, hatutachoka kupana mishairi, tutafundisha tu. Lakini pia Wafilipi 1:1. Furaha ni sehemu muhimu ya wokovu wetu. Wakristo mnifuate. Naomba mnifuate. Furaha ni sehemu muhimu ya wokovu wetu katika nani? Katika Kristo Yesu. Sehemu mkubwa sana, sehemu muhimu katika wokovu ni amani ndani na kupendezwa katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na katika baraka ambazo zinatiririka toka kwenye uhusiano wetu na nafsi tatu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndiyo furaha ambayo ni amani na kupendezwa. Mtu anasikia anapendezwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati unawaza juu ya kazi ambayo Yesu alifanya juu ya msalaba, unasikia kujazwa, unasikia furaha. Wakati unawaza juu ya Roho Mtakatifu kama vile msaidizi, Nasikia furaha inajaliza mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha hutiririka toka kwa Mungu kama vile kipengele kimojawapo cha tunda la Roho Mtakatifu. Hii haitokei hivi hivi tu, bali hutokea pale tunapodumu katika uhusiano wa kukaa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati uhusiano wetu, relation yetu, intimite yetu inatengenezwa vizuri, inalindwa vizuri pamoja na Roho Mtakatifu, furaha yetu inatiririka. Haleluya, haleluya. Na nikwambia mpasa, mtu mwenyewe atajazwa, hata hao wa makaramu unaona anajazwa kwa kitu chenye kinatangulia. Erasma babangu Papa Jeremia anajua furaha, anasikia furaha inawaka, anasikia moto wa Mungu unawaka ndani ya moyo wake na furaha kuu. Na ukisikia ushuhuda anakuambia, ile saa uliona niko najazwa vile baba yangu, nilisikia furaha yenye sisikiaka tangu mimi nazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Furaha yetu iongezeke katika jina la Yesu. Yesu Kristo alifundisha kwamba utimilifu wa furaha umeungamanishwa pasipo kutengwa kwa kudumu kwetu katika neno lake, kuwapendeza wengine, kuzitii amri zake na kutengwa na dunia. Ni kule njoo furaha yetu inaanzia kwa kudumu katika neno la Mungu, kuwapendeza watu wengine. Kuna watu, mtu asiyejali wengine. Unapenda furaha yako iwe kuu na idumu namna gani wakati haujali wengine, wakati hausikii wengine? Lakini Yesu mwenyewe alifundisha kwamba katika kule kuwapenda wengine, kuwatendea mema, kuwajali wengine katika neno la Mungu na katika kujitenga na dunia, kujitenga na uovu, furaha yetu inatengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile unaweza kuisoma ndani ya Yohana sura 15 mstari wa 7. Furaha kama kupendezwa na ukaribu wa Mungu na karama zake za ukombozi haiwezi kuharibiwa na maumivu, mateso, udhaifu au mazingira magumu. Mimi napenda pale sana. Inaonekana ndani ya Mathayo 5:12. Furaha yetu inayotokana na Mungu haiwezi kuharibiwa sababu ya maumivu. Oh, mimi niko na maumivu, niko na mshale mgongo, ndio sikatale. Niko na maumivu upande wa figo, ndio, na Mungu akusaidia kupona. Niko na vita, niko na shida, niko na taabu, niko na njaa, ila haituondolee furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine hata ndani ya kitanda cha magonjwa, lakini ukienda muangalia unashangaa, mbona huyu mama tangu amegonjwa furaha yake haipunguki, hapatie adui nafasi, shetani amtawale kwa manunguniko na mafadhaiko. Kuna Roho Mtakatifu anayetengeneza furaha ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoteze furaha ya wokovu kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mazingira mabaya, kwa sababu ya vita. Usipoteze furaha yako. Haleluya. Na mimi nilichunguza na kuangalia kwamba watu Uondoe manunguniko ndani yako, furaha ya Mungu iingie, furaha ya wokovu iingie, ili Roho Mtakatifu akutumie kama chombo cha Mungu. Roho Mtakatifu akutumie kanisani, Roho Mtakatifu akutumie ndani ya huduma, Roho Mtakatifu akutumie ndani ya jamaa lako, na jamaa lako liwe lenye kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fukuza adui. Neno la Mungu linasema kwamba tusimpe adui nafasi. Tumempa nafasi kwa manunguniko. Nasikia kukazia hapa sana. Tumempa nafasi kwa mafadhaiko. Kama uko mjamzito na unasikia shida ndani ya tumbo, omba. Ambia Mungu akusaidie. Mungu amekupa baraka, na kwa njia ya baraka shetani anakuinda. Ndio maana anaweza leta magonjwa, ndio maana analeta mishkuki na mishale. Na upali umtumainie Bwana na kumkumbusha kusema ulinipatia ujauzito kama baraka. Angalia adui ameniwinda, unakuwa wa manunguniko. Na mtoto anakuwa affected na ile manunguniko. Maisha yake sasa kesho anazaliwa iko affected. Mama hakukuwa na furaha, mtoto maisha yake naye itakuwa ni maisha mengine mengine. Kwa nini? Kwa kuwa mama hakumlea ndani ya tumbo akiwa na furaha. Lakini wewe uliye hapa na ambao unasikia neno hili, unagusa mtoto wako, unamwambia mtoto wangu, Mungu akubariki, Mungu akutengeneze mzuri sana, uwe mtoto mzuri, uwe baraka, na Kristo nikuzae vizuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kilichokuletea manunguniko ninakikemea katika jina la Yesu. Bwana akiondoe, ikiwa ni magonjwa, Bwana yaondoa, yakemee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya wokovu iingie ndani mwako, furaha ya Mungu iingie. Kufurahia Wakristo, kufurahia watumishi wa Mungu, haiko furaha ya unafiki, hapana. Kufurahia wenzako waimbaji, kufurahia waimbaji, kufurahia huduma. Mtu anaingia ndani ya huduma na ni kwa mtukuza Mungu, yuko na msifu Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana. Sema kama amina yetu ni ya kidogo, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Furaha. Furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Furaha yetu Mungu aiongeze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani. Tunda la Roho ni nini? Ni amani. Tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho Mtakatifu ni nini ndani yetu? Yaani Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kutengeneza upendo, anatengeneza furaha, anatengeneza nini? Anatengeneza amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ni nini? Amani ni utulivu wa moyo. Nitasema polepole. Amani utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Mungu Baba. Haleluya. Haleluya. Ni utulivu, utulivu. Mtu anasikia kwamba anatulia. Na mawazo pahali payuke payuke. Mawazo ya mwamini inakuwa kwamba mambo yote ni mazuri kati yangu mimi mwamini, mimi Mkristo na nani? Na Mungu. Haleluya. Ni hapo mtu anasikia kuna amani ya rohoni. Ninajua kwamba Mungu wangu aliyeniumba anajua mambo yote. Kama ni shida yenye mimi napitia, kama ni magumu, kwa kuwa anajua kumbe yote yako sawa sawa, mambo yote ni sawa. Usiwe mtu wa kulia. Njiani uko unalia, kwenye unapika unalia. Nyazi michi, kuleka. Yeye nishasahau kidogo mashi. Kulia. Habari gani wapi? Mkristo asemake wapi? Kuko mtu mmoja, mtumishi mmoja akatufundisha Itawale ndani ya mioyo yetu, itawale ndani ya huduma, itawale ndani ya makwaya, ndani ya maombi kanisani, ndani ya mashemasi, ndani ya baraza letu, amani ndani ya jamaa zetu, amani ya Kristo Yesu Bwana itawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuhusu amani, ili tuelewe amani iliyokuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweza kusoma ndani ya Luka sura 8:22 hadi 25. Inasema nini? Inaonyesha pale kwenye Kristo Yesu Bwana wetu iko anavuka ziwa la Galilaya, na wakati iko anavuka anajipengeka, anajilalia achiyamira akwishira bush, akajisinzilia. Tuko pamoja? Eske tuko pamoja? Kumbe tuko na wenye maisha sinzia. Msiseme ase mnasinzia sasa vile Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu yeye alisinzia na iko anajua mambo yenye iko nafanya nini inapitikana. Nyie mnalala lakini neno linawapita. Yesu yeye, wanafunzi wanatoka, inawezekana kashwari kalikuwa kangali, kaamani kalikuwa kangali, si wanafurahi one avec les maîtres, au pied du maître papa. Wanafurahi sana, wanasoza na amani, wanaenda bien. Biko ni rassuré, haleluya. Biko na assurance, tunatembea na Baba, tunavuka na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadiri walivyoendelea, kadiri zoruba iliinuka. Zoruba iliinuka. Zoruba ilibatwanga, iliwasibu na komeza. Ema wakajitia kwanza moyo, wakavumilia. Ema waliendeshwa wakasema, ema yetu twafa. Kama ni mmoja analia, yo twafa. Tunaangamia. Na mwingine yuko na nini? Kisha wakamwambia na yeye, huyu bwana hata niwaambia tena maître, grand maître, huyu bwana naona tunaangamia, naona analala. Yeye yuko naona hakuna kitu. Kama Mungu alijua kama zoruba iko, kama Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingizi haikuzuia kujua kwamba zoruba iko, sababu yeye ni Mungu. Lakini yeye ana utulivu, ana amani. Haleluya. Na imani ya mitume imewekwa kwenye kipimo ili Bwana wetu Yesu Kristo aangalie watafanya namna gani. Wakalia yo bakuma yo abandi mulwa mafa, ndio wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Walikuwa Yesu alijua hii miaka yote mnawafundisha. Nishafundisha, nishaonya, nishashauria, nishaelekeza. Yeye pekee anajua mathème zake, masujets, leo ni imani, kesho ni matumaini. Nishafundisha hivi. Acha nione jinsi watamettre en pratique mafundisho nishawapatia. Wakashindwa. Wakashindwa, wakasahau kwamba mwenye wako na mwenye kupana amani, mwenye kutengeneza amani, yeye pekee anaitwa amani yetu. Mbona uko na yeye na unalalamika? Kuna wengine wasikia panya tu kunyumba. Hey! Yo, na maombi ya boga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi ya boga ile papa. Acha maombi ya boga. Maombi ya boga. Kitu kunyumba. Hapana. Mtu anasikilizaka kwanza, mtu akili yake ovyo ovyo. Mtu anasikilizaka kwanza nini hii? Ni panya? Ni mtu? Ni mwizi? Ni nini? Uelewe kisha useme kwa jina la Yesu. Basi kwa jina la Yesu yangu iende kufa bure tu. Kuna wakati mwingine unalisikia na leo vita baraba bila vitanibeba wakati. Unajisinzilia kwa jina la Yesu. Ima bana maombi ya boga mwenye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana mama yangu, acha ile. Acha maombi ya boga. Hata kuna kitu chenye kitakukula. Uwe na amani katika jina la Yesu. Bwana Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu atengeneze amani katika jina la Yesu. Hata magonjwa isikie hii sauti, itoke ikimbie, ili amani ya Yesu ikae ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ndani ya ile ujauzito Mungu alikupatia uteseke, alikupatia baraka. Bwana aitulize katika jina la Yesu.
Na Ibilisi hapana. Kristo ameingia ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati vita ilifika hapa mwezi pili, si mwezi pili papa Juma. Sisi sote kila mtu asikia kabisa anababaika. Wakati wazee 23 walifika. Sisemi wazee 24, nasema 23. Mioyo lakini mie nikasikia sauti ya Mungu ya roho inakuwa ndogo. Nikasikia sauti ndani mwangu kusema, muko Gosheni msiogope. Nani mwenye anajua Gosheni? Malaika wa Mungu iko na ua, iko na jiwe kule wa Misri, lakini wana wa Israeli wanakaa, wanatulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko Gosheni, usiogope. Gosheni ni katika mikono ya Mungu. Gosheni ni pamoja na Roho Mtakatifu. Gosheni ni pamoja na Yesu Kristo aliye ndani mwako kukulinda usiku kama vile mchana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua sisi tulizoea na tulizaliwa karibu na maji. Ndani ya bahari kuna kwaka, unaijua nitakwambia. Kuna kwaka matete. Maji wanasemaka masheki. Kuna kwaka na kamuti kengine akakwake na majani. Nyie mnajua tu kwa lugha ya mama mugugu. Ukiniuliza kwa lugha nyingine sitajua. Na Francais, na Lingala, na nini, mugugu tu ndio mimi najua. Papa Jericho ni wangu ndio najua. Ile kale kanaotaka tu kanachomoka pa akatatoa nini majani, akatatoa litawi kote kanarefuka kule. Sasa zoruba inachomokaka. Yenye inaweza fanana hii nyumba. Lukilima la zoruba kanajisimamia yake pale, kanangoja. Sasa zoruba inafika, kanalala. Unaweza kanavunjika. Zoruba inafanya nini? Inapita, kanalamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Wakristo walivyo katika jina la Yesu. Hii vita nayo itapita, tuko sote sote katika jina la Yesu. Hata mmoja wetu hataangamia, Bwana atakubali. Haleluya! Ndivyo wana wa Mungu wanalindwa. Majaribu isikutishe, itapita. Jambo majaribu unapitia ndani ya nyumba yako yasikutishe. Jaribu lisikuachishe imani, jaribu lisikuachishe Kristo. Yatapita majaribu. Mwenye anaacha Mungu juu ya majaribu atakuwa regrete. Mwenye analengea kusema kama nilivumilia, nilichunga, kesho sasa unaona wengine wote wanaenda utaregrete na kusema kumbe Mungu na mimi angenikumbuka. Ukianguka, ukiacha Kristo juu ya shida, juu ya taabu, kesho utaregrete. Oh, juu ya nini nilianguka? Kumbe Mungu angenisaidia. Kama ningekuwa mvumilivu, kumbe na mimi Mungu angenikumbuka. Bwana atuhurumie sana. Tuko nazungumza juu ya amani. Bwana akuongezee amani katika jina la Yesu. Uipokee amani tokayo kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uipokee siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongoza. Sasa unapenda unanigusa mimi. Sasa unapenda tu. Alisema nimfundishe tu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu mikono, mwambie naitaka, naikiri amani, naikiri amani, naikiri amani. Mbona mko unasema Bwana sema nakiri amani ya Kristo Yesu. Iongezeke kwako katika jina la Yesu. Iongezeke kwako katika jina la Yesu. Sababu ni tunda la Roho Mtakatifu. Na kila Mkristo aliyeokoka lazima awe na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha tugusie neno lingine moja, baadaye tupunguze. Hata tuachie hapa neno lishapita. Sijui unaonaje? Baba yangu unaonaje? Tuachie hapa. Tuguse hii ingine. Wazee wangu wananikubalia kwamba tuguse hii ingine.
Tuseme juu ya uvumilivu. Nitasema kwa sauti ya kidogo ili tusikie. Uvumilivu ni nini? Ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au wa kukata tamaa. Unajua hapa kwenye tuko tunabarikiwa kupitia uongozi wa ibada, uongozi wa maombi. Nasema juu ya siku ya leo mfano tu. Tunabarikiwa kupitia yote imepitikana, sababu yote imepitikana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila mtu anasikia anabarikiwa. Kwa neno la Mungu nasikia unabarikiwa. Lakini ikiwa hauko mvumilivu, shetani anakungojea kwa mlango wako. Kakikwazo tu kapata yapa, labda atapitia mtoto, labda atapitia bwanako, labda atapitia bibi yako, labda atapitia jirani. Kikwazo. Na mtu anasikia hajajibia, lakini unasikia kwanza mule mumoyo mnafurumia na unasahau kwamba mimi natoka mbele za Baba. Lakini lile tunda la uvumilivu, mtu haiko mwepesi wa nini? Mnisaidie kujibu. Haiko mwepesi wa hasira. Haiko mwepesi wa nini? Wa hasira. Haiko mwepesi wa kasirani. Haiko mwepesi wa kujibia. Haiko mwepesi wa maneno. Anapima kufikiri. Na mwingine Roho Mtakatifu anasema ndani yake, kumbuka hii ni mtego. Usipoteze baraka zenye ulipata kwa nani? Kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uvumilivu. Lakini kama ulikutana kikwazo, Roho Mungu anakujalia, anakuwa tulia, tulia. Anakupatia kuvumilia, tulia, tulia. Jifunze namna utamjibia. Roho Mungu ndio yuko anasema ndani mwako. Wala anakupatia neno lenye usemi, wala unajibia ule mtu, tafadhali nitakuwa kuona baadaye. Lile jambo tutalizungumzia baadaye. Lakini kuna mtu mwingine tena, wazee wangu, Roho Mtakatifu anaambia, hii usijibie tu. Enda kwanza piga magoti ndani ya shamba yako. Ambia Mungu kwamba unakutana na kitu kizito. Muulize utajibia namna gani, utajikomporte namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile yote ni tunda ya nini? Ni tunda ya uvumilivu. Na hii jambo inazoeaka kupata waombaji. Na mimi ni muombaji. Mtu alifunga siku 3. Nyuma ya mafungo, kumbe adui amemtegea kumulango wa kanisa njiani, kakikwazo. Mtu kukosa tu uvumilivu. Hii ni tunda kama haliko, baraka zote mtu alipata. Labda watakuuliza tu kitu kidogo, labda ni mama, labda ni kitu kidogo tu, ulishajibia mbaya, ulisharopoka, ulishasahau kwenye unatoka. Mungu anatutakia nini? Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika ile uvumilivu, neno la Mungu najua kwamba tunaweza kukasirika. Linajua vile. Ndio maana imeandikwa muwe na hasira lakini msitende, sababu Mkristo haiko mpumbavu. Kama unamtendea kitu kibaya vrema, kibaya tu kibaya, kila mtu mwenye anapita anasema kumbe alimtendea mubaya. Mtu anasikia moyo inavunjika. Lakini Mungu anamtia, Roho Mtakatifu anamtia nguvu. Neno la Mungu linasema kwamba jioni isifike na ile kikwazo, ile hasira ingali ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tuwe na uvumilivu unaotoka Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amena. Roho Mtakatifu ambaye Mungu alitutumia wakati wa kumwamini kwetu, na tukaingia kanisani tukapokea maneno yenye uzima ya kutufanya kwamba tugeuke, tubadilike, tuwe mfano wa Kristo Yesu. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi. Tunda la Roho liwe ndani mwetu, tunda la Roho Mtakatifu, tunda la amani.
Tunda la upendo, tunda la furaha na lile tunda lingine ambalo bado hatujazungumzia, Roho Mtakatifu alitengeneze ndani mwetu. Haleluya! Na Mungu atubariki. Amen. Tutauliza Mzee Samueli kuomba Mungu kwa ajili yetu. Karibu baba.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, shukrani kwako Mungu ambao umetupa neno lako kwa mchana wa leo kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tuandae ujumbe ambao tumesomewa Baba, utujalie neema kile ambapo tumesomewa na kushika katika Yesu Kristo Bwana. Mungu, tuishi neno lako kila leo. Watoto wako.